Tuangalie matokeo ya gol tano ambazo United wamezipata. Nataka tuangalie namna ambavyo Ruud amekisuka kikosi chake kwa muda mchache huu, na wakati mwingine pia mwalimu mpya anapokabidhiwa awe mwalimu wa muda, basi unaona ile performance ya wachezaji inapanda juu kweli kweli. Hata wale ambao wengine walikuwa hawapati nafasi, wakipata nafasi basi wanaonesha performance ya hali ya juu kweli kweli. Hilo ni jambo la msingi kweli kweli ambalo tunalitazama jana, Manchester United ikifanikiwa kuondoka na ushindi wa mabao 5-2 dhidi ya Leicester City na Ruud van Nistelrooy akisimama kwenye touch line pale. DStv, shukrani sana, tupo nanyi na mnaendelea kutupa nguvu na tunaendelea kuenjoy ligi mbalimbali huko barani Ulaya pamoja na tamthilia mbalimbali. Hansi, nini kimebadilika kutoka kwa Ten Hag na Ruud jana ambaye yeye ameisimamia United? Alikuwepo yeye kama kocha msaidizi, lakini amepewa mamlaka sasa ya kuiongoza United kwa kipindi hiki cha mpito. Nataka uniambie ni vitu gani ambavyo umeviona jana vimebadilika kwa haraka sana?
Character.
Okay.
Character. Jana Manchester walikuwa wana
Sasa hiyo character kwa wachezaji ama kwenye benchi la ufundi?
kwa benchi la ufundi mpaka wachezaji.
Okay.
Ya jana wachezaji walijitambua kwamba wao ni Manchester United. Walitambua thamani ya jezi ya Man United na walicheza kwa malengo, walicheza kwa utashi, concentration ya hali ya juu kwa kila mchezaji, lakini pia Rudi kwa namna ambavyo aliwadimandi wachezaji wake wacheze, pia walikuwa na idadi kubwa sana ya wachezaji kwenye zoni ya Leicester City.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kuweza kucreate nafasi na kuscore magoli. Na ni kwa sababu jana mwalimu, wakati timu inatoka nyuma, ilikuwa inabaki na back three, kwa maana ya Lisandro Martinez alikuwa anabaki, lakini pia Lindelof na Matthijs de Ligt walikuwa wanabaki kutengeneza back three ya uongo. Wakati huo Diogo Dalot anapewa uhuru mkubwa sana wa kwenda mbele, kitu ambacho kilikuwa kinamfanya Marcus Rashford kuingia ndani, and then upande wa kushoto Garnacho alikuwa anauchukua wote. Kwa hiyo una Rashford, una Garnacho, una Joshua Zirkzee, una Bruno Fernandes, lakini pia una Casemiro ambaye alikuwa anafanya forward movements na kumwacha Ugarte aweze kuprotect wale walinzi wanaobaki. Kwa hiyo Leicester City wakishambuliwa, United walikuwa wana watu wengi sana kwenye zoni yao. That's why walikuwa wanapata magoli kwa kila namna. Ukitazama goli la kwanza na Casemiro alikuwa amefanya forward movement, amesogea zaidi kama namba 10 kwenye zoni ya 14, amepata mpira, amechagua engo, ameshoot, tayari ni goli. And then tazama hata free kick ya Bruno Fernandes, njoo rejea magoli ya mtu kama Garnacho, brilliant kiukweli. Kwa hiyo jana hakuna vitu vingi ambavyo vilibadilika kutoka kwa mwalimu, lakini kilichobadilika cha kwanza ni character. Yani watu hawakuonesha character kwenye mechi zilizopita chini ya Ten Hag, lakini jana waliamua kuonesha character kwamba wao ni Man United. Ndio maana ilikuwa ni rahisi kuweza kupata matokeo. Nataka niwaambie kitu kimoja, United sio kama ina wachezaji wabaya, ila hawa wachezaji wamekosa mtu sahihi wa kuwafundisha. Hawa wachezaji wamekosa kuwekewa picha sahihi ya wao kucheza na kushine. Wamekosa huyo mtu. Ten Hag hakuwa mtu sahihi. Na jana Rudi ameonyesha kwa nini hawa wachezaji wana quality.
Yeah. Magunga, katika hali ya kawaida tu kwa mchezaji mmoja mmoja ukimtazama, Hansi hapo amebezi zaidi kwenye character kwa maana ya sifa, uhusika wa mchezaji mmoja baada ya mwingine.
Naam. Uhusika. Mwingine.
Sasa unajua kuna kitu nataka tukitazame kwa hizi sifa ambazo Hans amezizungumza kwa wachezaji wa Manchester United. Wao ndio walikuwa tatizo chini ya Ten Hag ama Ten Hag ndio walikuwa tatizo? Maanake hapa lazima hivi vitu tuviangalie hapa.
Erik ten Hag anaweza kaa alikuwa tatizo kubwa kwa sababu yeye ndo manager.
Okay.
Na issue haishi tu kwenda kufundisha wale vijana kwenye uwanja wa mazoezi na kwenda kuwasimamia kwenye mechi za kimashindano. Anachotakiwa pia ni kumanage personality ya mchezaji mmoja mmoja, namna gani anaishi na wale wachezaji kuanzia kwenye dressing room. Nje ya uwanja una share vipi time na wale wachezaji wako wote ndani ya kikosi, na inapotokea changamoto namna gani unazisolve changamoto ndani ya dressing room. Kwa hiyo Unaona hata body language ya wale wachezaji, they were happy, yani walikuwa wana furaha kiwanjani. Inawezekana Ruud hajabadilisha vitu vingi sana, lakini ile fighting spirit ndani ya uwanja na motivation pia ina, lakini kingine ambacho nakiamini ni kwamba inawezekana pia Ruud ni mzuri kwenye speech.
Yeah.
Unajua wakati mwingine mkae kwenda kushinda game uhitaji tu kuwa na mbinu sijui nini, namna gani unatoa speech yako kwenda kwa wachezaji. Inawezekana hajapata muda mwingi sana wa kuweka falsafa zake, nini anahitaji wachezaji wacheze vipi, lakini ile speech tu kuwaandaa wachezaji kisaikolojia, kuwaandaa wachezaji kuwa tayari kwa ajili ya kupambania club ni kitu kikubwa sana.
Na huo ni ukweli.
Kwa hiyo unamuona Casemiro namna ambavyo alikuwa ana operate kwenye midfield, Manuel Ugarte, backline yote, Garnacho, jana unamuona Rashford, he was busy uwanjani, kushoto, katikati ya kiwanja, atakuja kulia, ata interchange position. Kwa hiyo so far unatamani hata mwalimu mpya atakayekuja au kama huyu atabaki na hii timu, mwisho wa siku hata kama kuna ups and downs hapa na pale, unahitaji ule uhusika wale wachezaji ndani ya timu, kwa sababu mwisho wa siku hawachezi tu kwa ajili ya Erik ten Hag, wanacheza kwa ajili ya Man United, wanacheza kwa ajili ya fans wa Man United. Kwa hiyo wanahitaji kuipambania ile taasisi kama ambavyo jana ameonyesha ule uhusika ndani ya uwanja.
Okay. Evans, United wapo katika harakati za kuhitaji kocha mwingine ambaye atavaa mikoba ya Ten Hag. Lakini unaonaje huyu akikabidhiwa mikoba moja kwa moja? Unaona anatosha? Na kwa nini unafikiria mwingine?
Bado ni mapema. Unajua hata kipindi Ole Gunnar anapewa timu, mechi ya kwanza haikutosha yeye kuwaaminisha watu kwamba anaweza kuwa mwalimu wa United. Naamini inahitajika hiyo nafasi ya kumwangalia kwenye baadhi ya michezo. Unajua weekend hii kuna mechi dhidi ya Chelsea. Ni mechi nyingine ambayo watu wanakupa jicho la kukutazama kwa mara nyingine. Namna gani unaweza kuapproach michezo mikubwa, namna gani unaweza kuapproach games ambazo watu wanakimbia zaidi uwanjani kuliko kucheza pasi nyingi, namna gani unaweza kuzuia timu ya namna hiyo. Kwa hiyo naamini ni wakati wa United kuendelea kumwangalia kama watakuwa wanahitaji kumtumia Ruud kama kocha wao mkuu, ila kama wana wazo la kwenda kutafuta kocha mwingine, na kwa taarifa zilizopo wanakaribia kumalizana na Ruben Amorim.
Yeah.
Kwa hiyo ni wao wanaangalia nani anakuja kuwa bora kwa aina ya wachezaji ambao wako United kwa sasa hivi, na kitu kikubwa ni kurudisha tu morali ya wachezaji wa Manchester United. Manchester haina wachezaji wabaya. Issue ni namna ya wanavyotumika uwanjani ndio imekuwa changamoto.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.